Family members, but they may fail you at the last point. But when you have connection with God, haezi kufail. Na kukuwa na connection with God, unabidi kufocus your eyes in the Lord. You need to focus yourself in the Lord. If you want to have a connection with the Lord, things that may help you to connect with God. Kitu ya kwanza ni maombi. Sema prayer. Psalms chapter 51 verse 17. Naomba mtu anisomee. Psalms chapter 51 verse 17. Psalms 51 verse 17. Acha nitasoma. The sacrifices of God are broken spirit, a broken and a contrite heart. O God, you will not despise. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Dhabihu ya Mungu ni roho ambayo iliyovunjika. Moyo uliovunjika na kubondeka, Mungu hataudharau. That is Psalms 51 verse 17. Dhabihu za Mungu hayataidharau ile moyo iliyovunjika, na ukamuomba atakujibu maombi yako. In prayers you can connect yourself with God. Kwa kuomba na ukuwe humble na unyenyekee mbele za Bwana. God will answer your prayers. Mungu anapenda ule moyo uliobondeka na kuvunjika mbele zake. Na ukimwombea Mungu inabidi pia ukuwe na faith, imani. When you pray to God, faith is the first thing you need to focus on. Inabidi ubelieve on what you want God to do for you. You need to believe it. Another verse on the same, Jeremiah chapter 33 verse 3. Jeremiah chapter 33 verse